Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amefanya ziara ya ukaguzi wa barabara ambazo zipo chini ya TARURA katika wilaya hiyo, huku akiwataka wananchi wa Kinondoni kuheshimu na kuilinda miundombinu ya barabara kwa kutojenga holela katika hifadhi za barabara kwa lengo la kuacha zidumu na kuepusha ajali sambamba na mafuriko kutokana na maji kutuama katika miundombinu hiyo. Mbali na hilo, pia DC Gondwe amesisitiza juu ya wale wanaofanya biashara katika baadhi ya vituo vya abiria kuacha tabia hiyo kwa sababu wanasababisha changamoto kwa abiria na vyombo vya moto, hasa daladala ambazo hubeba abiria katika vituo.
Kwa hiyo tuweke michoro ya barabarani na alama zote za barabarani ili wananchi waweze kuanza kutumia barabara hii ambayo kwa kweli ilikuwa ni barabara ya muhimu. Kwa hiyo mimi nawapongeza, na kina ndani ya mwezi mmoja uliobaki basi kazi iishe mapema ili kuondoa ajali. Na mimi nikiangalia hapa kama mtaanza weekend hii, haiwezi kupita wiki mbili kazi imekwisha. Kwa hiyo ndani ya siku 14 mmemaliza ili ile ahadi mlionipa mwanzo wa mwaka kwamba kazi itaisha kabla ya muda iweze kutimia. Lakini kikubwa kwa kweli nawapongeza, mmeenda vizuri na sisi tumeona kama viongozi kwamba ubora wa barabara ni nzuri. Niwapongeze TARURA kwamba mmechukua vipimo vyenu vyote vile ambao mmefanya kazi, ndio jambo kubwa zaidi. Sasa kwa wananchi wa Kinondoni, barabara hizi ambazo tunajenga wana Kinondoni zinajengwa na mitaro. Mitaro haiwezi kupeleka maji kama haitakuwa inaangaliwa kwenye usafi. Barabara hizi lazima tuzitunze, zinatumia fedha nyingi sana. Kwa mfano, barabara ambazo tunazikagua msimu huu ni takriban bilioni 16 ambayo inatumika na mitaro inatengenezwa hii. Leo hapa mkandarasi anatakiwa asafishe mitaro hii ibaki safi, aikabidhi serikali. Baada ya kukabidhiwa, watendaji wa mtaa na kata na wenyeviti wa mitaa, ndio kazi ya kwenu kuweza kusimamia usafi wa kuhakikisha kwamba mitaro imekaa sawa sawa na kuona na kuhakikisha makampuni ambayo yanahusika pia kufanya kazi kwa weledi na kwa muda ambao wamepangiwa, ili kuepusha maji kutuama moja. Lakini mbili, kuna maeneo yale ambayo mitaro inatengenezwa kwa ajili ya kuondoa mafuriko. Sasa kama tutalinda mitaro hii, bado mafuriko yatakuwa vile vile kwa sababu ya utajaa na maji yatatambaa kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo kubwa, wito wangu kwa wananchi kulinda miundombinu hii ya barabara, na mtu yeyote ambaye anakwenda kinyume wamripoti ile hatua za kisheria zilizokuchukuliwa, kwa sababu TANROADS wana TARURA wana sheria zao za barabara ambazo wanazisimamia kwa watu ambao wanavamia barabara. Hilo ni jambo la muhimu. Lingine kwa wananchi, kuhakikisha tunatunza barabara hizi zisitumike kwa ajili ya ujenzi holela holela. Tumeona kuna uzoefu kwamba tumeweza kutengeneza barabara inakuwa ni nzuri, fedha nyingi zimetumika, lakini katikati yake utakuta pembeni kwenye hifadhi ya barabara watu wamejenga. Kwa hiyo tunaharibu miundombinu ya barabara. Kwa hiyo hili ni swala mtambuka la sisi wananchi wenyewe, baada ya serikali kuweka fedha kubwa kwenye barabara, tulinde barabara zetu, kuhakikisha kwamba hatuweki ujenzi holela holela katika hifadhi za barabara na wakati mwingine hata kwenye barabara zenyewe, ili ziweze kudumu na matatizo ya mafuriko yasitokee, lakini zisiharibike haraka na kuondoa ajali barabarani. Huo ndio wito wangu kwa wananchi wa wilaya Kinondoni. Miradi ambayo tunakagua sisi leo hapa na kwa wiki nzima ni miradi ya bilioni 16 point kadhaa hivi, na miradi ya barabara siku hizi haiishii kutengeneza barabara peke yake, inakwenda mpaka mitaro na wakati mwingine mpaka sehemu ya miundombinu ya daladala kupaki mabasi yao. Sasa sehemu ya kupaki mabasi ina maana kwamba ni sehemu ambayo abiria inabidi wapande daladala, maana ni sehemu za vituo vidogo vya daladala, sio mabasi, sehemu za daladala zile. Sasa matumizi yao yale ambayo tumekubaliana nayo kwamba sio sehemu ya biashara. Ukiweka biashara pale, ina maana kwamba moja, unakimbia kulipa kodi, lakini mbili, unawasumbua abiria ambao ni haki yao ya msingi ambao serikali imewatengenezea kuweza kujihifadhi wakiwa wanasubiri usafiri daladala. Kwa hiyo wito wangu nimesema, narejea tena, kwanza tulinde hii mitaro yetu ya maji ambayo inatengenezwa ambayo ni miundombinu ya barabarani ili kuepusha mafuriko, lakini mbili, kuhakikisha kwamba miundombinu inakaa muda mrefu. Ya tatu, tusifanye biashara kwenye hifadhi hizi za barabara ambazo zimekwisha au ule ujenzi holela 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 ambao ni changamoto kubwa tunaipata na tumegundua kwamba inaharibu sana barabara zetu. Ya nne, sehemu za vituo vya daladala vile ambavyo tumetengeneza, tumeweka kabisa shedi nzuri, vivuli vizuri, wananchi wakae pale, sio sehemu za biashara. Ukiweka pale vile vimeza unapunguza nafasi ya wananchi ambao wanakuja kusubiri usafiri na inakuwa ni kero kwao. Kwa hiyo kila mtu biashara zikae sehemu ambazo tumezitenga kwa ajili ya biashara, na sehemu za wasafiri tuwaachie wasafiri.
Jina naitwa John K. Msemo, ni mhandisi na ni mkurugenzi kwenye kampuni ya Bronzetech ambayo inatekeleza mradi huu.
Kama ambavyo tumezungumza, mradi huu ulitakiwa kukamilika tarehe 27 Februari, lakini unakamilika hii Januari, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya ule muda wa mkataba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwa kupata kazi hii, na ilikuwa ni ahadi yetu kwamba tutamaliza mradi huu kabla ya muda, ili kama kuna fursa zingine basi tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaopata fursa hizo. Na tunashukuru kwamba kazi hii tumemaliza, na kwa hiyo tunategemea kwamba tutapata fursa nyingine ya kutekeleza miradi kama hii. Lingine labda tu kwa kifupi kwamba haya yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusu hizi statistics za miradi inayofuata, hiyo actually ndio sisi iliyokuwa lengo letu kwamba tumalize kwa wakati ili miradi mingine itakapokuja basi tuweze kupata fursa hizo na tuweze kutekeleza miradi hiyo. Yeah, asante.
Kwa majina naitwa Alberto Kindore, ni meneja wa TARURA wilaya ya Kinondoni. Leo siku ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tuko na Mheshimiwa mkuu wa wilaya akikagua kazi za barabara za ujenzi na matengenezo barabara katika wilaya ya Kinondoni kwa miradi mbalimbali. Moja ya mradi ambao tumeanza nao ni huu hapa ambao unaitwa mradi wa ujenzi wa barabara kiwango cha lami Open University wenye urefu wa kilomita 0.38. Mradi huu unatengenezwa na kampuni ambayo inaitwa Brozotech Company Limited na ulianza tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka jana na unatakiwa kukamilika mwaka huu tarehe 27 mwezi wa pili. Mpaka sasa imeshafikia asilimia 97 ya utekelezaji. Kilichobaki hapa ni kufanya usafi wa barabara, lakini pia kuweka alama za barabarani na hizi road marking. Ndio kazi ambayo imebaki ya asilimia 3. Tunatarajia mkandarasi ataweza kutekeleza kazi hizi zilizobaki ndani ya muda wake wa mkataba. Mpaka tarehe 27 mwezi wa pili atakuwa amekwisha tekeleza. Baada ya hapo atatukabidhi sisi ili tuendelee na matengenezo mengine endapo yatatokea huko mbele, lakini ndicho kinachoendelea kwa sasa.
Pia miongoni mwa barabara nyingine ambazo TARURA sasa hivi bado inaendelea na ujenzi wake ni pamoja na zipi?
Barabara zingine ambazo zinaendelea kwa ujenzi wa kiwango cha lami, kuna barabara ya Biafra Best Bite ambayo ina urefu wa kilomita 1, lakini pia tuna barabara ya Umoja enda Tanganyika ina kilomita 5. Tuna barabara nyingine inaitwa Pamba Road iko maeneo ya Bunju ina kilomita 1. Nyingine inaitwa Furaha Hospital NBAA ina kilomita 0.5. Lakini zaidi tena tuna Burumawe Road ambayo ina kilomita 1. Tutaenda pia kuiangalia huko, lakini pia kuna ujenzi wa madaraja unaendelea katika zahanati ya Wazo pale kuna box culvert tunajenga. Na kata ya Kigogo tuna barabara inaitwa Mapera ina urefu wa kilomita 0.5 nayo inaendelea sasa. Na kuna barabara nyingine inaitwa Mkalama kwenye kata ya Mivumoni pale napo kuna kilomita 0.4 na 0.3, zote zinaendelea kwa pamoja. Hizo ni zile tu ambazo zinajengwa kwa kiwango cha lami. Aidha kuna barabara zingine ambazo zilivuka mwaka jana kule Mkwajuni, nazo mtaziona ambazo zimekwisha kamilika, zimekamilika hivi karibuni. Na zingine ambazo zinaendelea ni za maintenance ya kawaida kwa maana ya uzibaji wa vilaka na utoaji wa takataka kwenye mifereji na makaravati yaliyoziba.
Wito wako nini kwa wananchi ambao ujenzi wa barabara unaendelea katika maeneo hayo?
Yeah?
Katika swala zima la kutoa ushirikiano, wananchi ambao wapo katika maeneo ambapo ujenzi wa barabara hizo zinaendelea, katika swala zima la kutoa ushirikiano kwa namna moja mpaka nyingine katika hizo barabara.
Yeah. Wanapaswa kutoa ushirikiano na baadhi yao wamekuwa wakitoa ushirikiano na wengine wachache wanakuwa hawatoi ushirikiano. Lakini kwa ujumla kabisa ni kwamba wananchi wanafurahia sana miradi ya barabara kwa sababu inawafanya wafike katika maeneo yao ya kukaa na maeneo yao ya kufanya biashara na shughuli zao za kiuchumi za kila siku vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Vyombo vyao vya moto vinakuwa vinatuzwa vizuri kwa sababu havipati kuharibika kwa haraka kwa sababu ya ubovu wa barabara.